Leo tulikuwa na kikao muhimu sana cha uwekezaji katika manispaa ya Songea. Tuna mwekezaji wa sukari kutoka Uganda. Kule kuna kiwanda kinaitwa Kakira Sugar, ambacho ni kiwanda kikubwa sana. Kakira Sugar zamani ndio walikuwa wanaendesha Mtibwa Sugar, alafu ikaja ikabinafsishwa miaka ile ya 60. Kuja katika mji wetu wa Songea tumewapatia ardhi kijiji cha Magwamira ambayo iko Songea vijijini. Mradi huu utakuwa mradi mkubwa sana, tunataka uanze mwaka kesho. Wanaanza kupanda miwa katika hekta karibu 30,000, na mle kutakuwa na wakulima wadogo wadogo watakao kuwa wanalima miwa kwa ajili ya kuuza kwenye hicho kiwanda. Mazungumzo ya leo yamehusisha ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo ndio ilikuwa inaratibu hilo zoezi, alafu ilikuwa hapo ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Songea, na vile vile tulikuwa na wataalamu kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Dodoma, tulikuwa na wataalamu kutoka Wizara ya Kilimo na tulikuwa na wataalamu kutoka Bodi ya Sukari ambao ndio wanatoa leseni kwa ajili ya kuendesha uendeshaji wa viwanda vya sukari hapa nchini. Nataka niwape habari njema Wanasongea kwamba muda sio mrefu hapa patachangamka sana, hasa kwa maana ya ajira kubwa nyingi zitatolewa kwa watu ambao watafanya kazi kwenye mashamba ya miwa na kiwanda cha sukari. Lakini la pili, kutakuwa na wakulima wadogo wadogo wa miwa ambao watakuwa wanauza kwenye hicho kiwanda. Kwa nini? Kwa sababu miwa ni bidhaa moja muhimu sana katika uchumi wa sukari, na kwa kweli wanaolima miwa lazima wawe matajiri. Kama mnavyojua, sukari yenyewe tu inahitajika na kila mmoja. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Wanasongea kwamba uwekezaji sasa umeanza kupamba moto, na sisi kama viongozi wa serikali ya wilaya tukishirikiana na mkoa tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji ili kwa kweli mwekezaji huyu aweze kufikia malengo na hatimaye na sisi tuweze kunufaika zaidi kiuchumi.
Do some small history how we came to be here is we were invited by TIC and Tanzanian Sugar Board around 2020 to come and invest in Tanzania. We got a team of experts who came from India and from Uganda, and they visited first the central part, Mkulazi and the Morogoro area. Then another week we spent it in Kigoma, in Kasulu and Kidoma. Then the last week we came to Songea because TIC and Sugar Board had provided to those areas for purely investment for sugar. So our Madhvani Group and the agriculture technicalists finally are concentrated on Songea.
Mjini Songea na nawakilisha Madhvani Group ambayo iko Uganda na pia Tanzania tupo, na nawakilisha Madhvani Group hapa Tanzania, ni mwakilishi wao, na nina faraja kubwa na furaha kwamba baada ya tulivyoalikwa hapa mwaka 2020 na TIC na bodi ya sukari kwamba tuwekeze kwenye sukari. Tulipewa eneo mbalimbali na timu zetu ambazo maexperts walitoka huko India na Uganda, Kakira Uganda, walitembelea sehemu zote hizo one by one na kuzifanyia utafiti kwa ukubwa sana, na tukafikia katika uamuzi kwamba Songea ni tutaichukua kama hiyo project ya sukari hapa Songea, na ndio sasa tukaanza mchakato yote na kupitia halmashauri ya Songea na DC, na tunashukuru kwamba ushirikiano tumeopata ni mzuri, na sasa hapa tumefikia kiwango ambapo sehemu imepatikana, project sasa inatakiwa kuenda mbele.